Art. Art is a big field, right? Kuna DJing, kuna music, kuna poetry, kuna fashion. Yani it's a big industry. I don't know which field you're interested in, but today let's do things a little bit differently. Jamani, jamani, jamani. Today we are doing things mambo kwa tofauti. It's high time we do things are differently. We have an amazing guest because today we're diving into the world of DJing. Guys, do you love the way my DJ huvaa hizo headphones? I don't know, there's a way they do things, there's a way they do things. Are you interested in the world of DJing? Well, if you are, kaa chini, learn today from one of the best DJs in Nakuru. His name is DJ Dido. Without further ado, allow me to introduce him to the show. DJ, niaje?
Yes. Poa sana.
Uko fiti?
Kabisa, nashukuru.
Mbona unaitwa DJ Dido, by the way, and your name's Eliud? Ilitoka wapi?
Hiyo jina ilitoka nikiwa mdogo.
Oh.
So there is one of my cousins alikuwa ameshindwa kusema jina Eliud. So definitely akaanza kuniita Dodi. So kidogo kidogo ikagrow, ikakuwa ni my nickname kutoka nikiwa mdogo. So when I was in high school, yeah, Dodi, yeah.
Oh, ni Dodi, Dodi, Dodi. Oh, correction.
So when I was in high school, the passion for being a DJ ikagrow sana. But nikimaliza shule, mzazi hakupenda sana the idea. So I held back the idea, but most definitely after high school nikafanya hospitality kidogo kidogo. Nikiwa kwa job, I met another DJ, so that nikaanza kuexplore. Nikaenda shule kidogo, then I officially became a DJ. Sikuambia bado mzazi.
Wait, haukuambia mzazi?
Hapana.
Nani alikuwa analipa fees?
Hapana, nilijilipia nikiwa shule.
Oh, that's interesting.
Sasa nikiwa hapo job sasa. Yeah.
So that is, that describes the power of passion. Oh my goodness, you're going beyond. I was tuambie, people never picture DJing as a career. Is it a career that someone can pursue, you know?
Most definitely it's a career. It depends with the passion. Unajua career unafanya na passion na pia unafanya kama hobby inakuwa ni the best kwa sababu unaifanya kama unafurahia. And most definitely it's a passion.
Wewe una enjoy music.
Eh, sana.
Hebu tuambie qualifications za kukuwa DJ ni gani?
Of course, qualification number one, lazima ujue ngoma.
Ngoma kaa ngapi hivi?
Ikiwa kidogo sana 5,000.
Wait, yo guys, 5,000, really?
Most definitely.
Hiyo ndio ya kwanza.
Yeah, that's the first lazima ikue.
Ni lazima, so unazijua hizo 5 zote?
Yeah, I know. Yeah.
Hey, my Lord, my Jesus, watu wadau pale nje, ni ngoma ngapi mnazijua? We really want to hear from you. Wewe unatuwatch unataka kuwa DJ. Unajua nyimbo ngapi? Tupe qualification number 2.
Qualification number two, pia passion. Unajua anything without passion hauwezi ifanya. So for me, I am very very passionate towards music. Music love ilianza nikiwa mdogo sana because my dad usually used to play us music. So tukaipenda tu tukiwa wadogo. Back in 2015 tuka dance dance hapo kidogo, then bado tukiwa tunajaribu kucheza cheza music with my friends kina Brian. And so most definitely the second thing you must do, lazima ukuwe passionate towards it. Kama yuko passionate hauwezi ifanya. Yeah.
We mambo na passion. Kwa hivyo passion can really fuel one into doing something, And that's why you did it.
Yeah.
Hebu tuambie Bethe, what was your reaction of your parent after umemwambia Bethe, mimi nimeenda na nimesomea DJ? Reaction ilikuwa gani?
Actually aliona t-shirt imechora jina. Ai, ai, ai. Kwani umekuwa DJ? Alijam. Mara ya kwanza kufurahia because alikuwa ameona poster ya event ya club.
Alijam.
So she was not that happy. She was not impressed. So ikakuwa ni shida. So I had to cancel that event kuenda. By then my mom na my dad ni pastors. So
Mtoto wa pasi anaenda event ya club. Hey, my Lord.
you can imagine that the issue yenye ilikuwa hapo ilikuwa kubwa sana. And it's not even my dad who knew, ni mtu alimwambia.
Ni mtu alisnitch.
Yeah. So ati, "Ai, unaenda kuchezaje kwa club? So umeshalipwa?" Nikaambia nishalipwa. So lazima nikaambia lazima hapana, utaenda. So my mom alijam sana, so I had to cancel. Yeah.
And now, let me ask, after you have you ulicancel, I want to know, please take us through your journey mpaka hiyo time umekuwa born again, because ulienda event ya club na wewe ni mtoto wa pasi. This is an irony. People are not expecting this. Why?
Unajua life ya kijana most of the time inakuwa challenging.
Hatutakangi kufanya kile unaambiwa, unataka kufanya kile wewe unataka.
Because you think you know the best.
Yeah, sure.
Yeah. Mm-hmm.
So sikuwa at that time sikuwa nimeelewa what salvation is, na sikuwa nataka hiyo story kabisa because of how I saw maybe things going pale home, my dad being a pastor na vitu haziendi vile unataka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mtu alikuwa ananiambia story ya salvation, naambia tu haiwezi, haiwezi.
Mm-hmm.
So until nikakaa chini, I took the journey pole pole, nikaanza sasa kuelewa salvation.
Mm-hmm.
Bado tu hiyo vile nilianza hiyo journey ya music back in 2018, ndo bado ndo the year nilikuwa saved officially.
Mm-hmm.
So after being saved, bado sikuwa naelewa story ya salvation. So bado ilikuwa ni a big journey. So ikaenda hivyo step by step. Back in 2023 I almost quitted.
Mm-hmm. Salvation tena.
No, music now.
All music. Mm-hmm.
Yeah, because now my salvation sasa ilikuwa ina come na tests, because I almost got diabetic back in 2023. I lost my job ile nilikuwa nafanya. Then nilikuwa nacheza ngoma lakini sasa sipati events. Now nimepata event, laptop ina crash nikiwa event.
Yo.
So I almost went crazy kidogo.
Mm-hmm.
So I quitted my basic career kidogo, but my mom akakuja tena akaniambia hapana, usiquit. And another uncle of mine.
Mm-hmm.
So wakaniambia hebu kaa chini for you to now to decide what you really want to do.
Wow.
Now if you really want to do this music thing, you have to now to decide for once and for all kama nafanya jena gani, either nitakuwa secular ama gospel. So I had to choose. So hapo ndo nikachagua kufanya gospel.
Mm-hmm.
Now bado after kuchagua hiyo gospel, nakumbuka siko job, bado sina laptop, so I cannot play music, I'm not working. Kidogo kidogo mkono, ukiwa DJ mkono ndo income, mkono ikakatika.
Mm-hmm. Yeah, it's true. Yo, my goodness. What was not happening?
I don't know.
Mm-hmm.
2023 was just a challenging year.
Alafu mkono ikakatika, what happened?
Long story.
Hey, my lord. Hii mkono yetu tunaona hapa sahi.
Yes, unaona hata scar.
Mm-hmm.
So pia mkono ikakatika, bado sasa tena iko home more than 2 months tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I got, fortunately, nikakuwa on that challenging journey. Mwisho wa hiyo mwaka December, I got nominated for FEMA Awards 2023 Breakthrough DJ of the Year.
Mm-hmm.
Kimiujiza, remember this the year I wanted to quit.
Mm-hmm.
Kimiujiza, I won the Breakthrough DJ of the Year 2023.
Mm-hmm.
So nikakaa nikafikiria sasa, nikasema now this is God telling me that you really have to do this music thing, music ministry. So I went back, nikarudi sasa kwa drawing board. I started working with some of the artists in Nakuru and also in Nairobi, and an organization inaitwa Made in Kenya Culture.
Mm-hmm.
This is just to support the culture of Kenya, the music of Kenya in Nakuru. And that's why nimekuambia ngoma ikicheza pale na ujui ni ya msanii wa Nakuru, hujui ni nani, unafaa ukae hapo.
Mm-hmm. You're not a supporter.
You're not a supporter.
Mm-hmm.
Basically, we should support our own artist.
Mm-hmm.
Siwezi fika juu kama utanisaidia.
Mm-hmm.
Unaona? So basically, we are here to support each other, but we have to choose to support each other.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Someone once told me that love is the hardest thing, ama the hardest, tuweza semaje, character to choose, because naweza kuchukia na sikujui, but I have to choose to love you.
Mm-hmm.
So that's our culture, that hapo kwa MIK, Made in Kenya culture, that you have to love someone without knowing them. And basically for me, salvation, what is salvation? Salvation is love. I cannot say that napenda Mungu na sikupendi. It doesn't make sense.
Yeah, it's true. Mm-hmm.
God is love.
Mm-hmm.
So love ni kila kitu.
I know, let me ask, you're talking about love. Let me ask, kuna ma DJ wengi kama wewe. Mmeenda kutafuta gig, huyu mmoja anapata mbele yako. Would you feel that, how do you do that handling competition, you know?
Una accept, unajua hii ni life. There's someone who's better than you and there's someone who is cheaper than you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh my lord.
So kupata hiyo event ina depend on two things. Maybe they are cheaper than you or they are better than you.
Mm-hmm.
So you have to think.
Mm-hmm.
Basically, it's not what happens that matters, it's how you react that matters. Unaona? So ni sawa amepata. So only research kwa jua kwani alipata. There's a friend of mine, Sitamtaja.
Mm-hmm.
So he calls me, asks me, right now una charge pesa ngapi? So I told him the quote ya kama unakuja na sound na kama unakuja kucheza music peke yake.
Mm-hmm.
So he laughs. He tells me that's the right quote to do. Ananiambia nilikuwa nimebook event the same same amount, but napigiwa naambiwa ati wamechukua DJ na MC na 4000.
Mm-hmm.
Kaambia tu inakubalika.
Mm-hmm.
Kaambia sasa unaona hapo alichukuliwa juu ni cheaper.
Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
So basically kusikia vibaya ni lazima.
Mm-hmm.
Sisi ni binadamu. But hiyo ni lazima, lazima usikie vibaya.
Hii ni lazima. Mm-hmm.
But usikae kwa hiyo situation.
Yeah.
Yeah.
Actually, there's someone who says it's not it's okay not to be okay. It's okay to feel that way. Lakini si ukae hapo tena, lazima usonge.
Usikae hapo.
I want you to address a person who is watching you, a young person out there. That person is really interested. Msee anapenda ngoma. That person is born again. That person is interested in becoming a DJ. What is the starting point?
The starting point, basically mimi naweza ambia mtu lazima, number one, lazima kuwe na passion. And ucheze music lazima ukuwe pia na laptop.
Mm-hmm.
Asikose laptop.
Mm-hmm.
And then what's your drive? Unajua tu huwezi fanya kitu bila drive.
Mm-hmm.
And also unajua one of the artists atasema saizi sisi, unajua most of the people hataki kuingia kwa gospel industry because wanasema haina pesa, sijui nini nini.
Is it true?
No, iko na pesa.
Mm-hmm.
One artist alisema hivi that unajua hii industry ni ya one master, na huyu master ni nani? Ni God.
Mm-hmm.
Sasa nani ndo ana own kila kitu?
Yeah, ni Saja peke yake.
Si ni God. Thank you. So we are working in an industry where iko na the highest paying master.
Mm-hmm.
So me, I would advise any young person, if you want to do music, kuja gospel music.
Mm-hmm.
It's the best industry.
Mm-hmm.
Usisikize watu, ukisikiza watu utaifanya kitu yoyote.
Mm-hmm.
Plus unaifanya kwa nini?
Mm-hmm.
Yeah. What is your drive?
Mm-hmm. That even kukiwa, you, what drives you, you know that hata ukikosa event, in a week, what drives you?
I basically just love music.
Mm-hmm. The passion.
Mi hata mi napenda tu music. Music is therapy for me.
Mm-hmm.
Mi hata nikiwa nimeboeka kwa nyumba naweka tu ngoma, nafungua mashini.
Mm-hmm.
I just play the music, I play the music, inafungua akili.
You do the DJing peke yako kwa nyumba?
Yeah, si lazima nikuwe na crowd.
Mm-hmm.
There's a slogan nasemanga, the audience of one.
Mm-hmm.
Yeah.
Hey guys.
So si lazima tu kuwe na mbogi ndio ucheze, no.
Mm-hmm.
Ujicheze pia wewe.
Okay.
Yeah.
And let me ask, by the way, you being a DJ, is there that one song that you love so much? I may just love all the songs generally.
Basically I love all music, but mi napenda worship sana.
Mm-hmm.
Yeah. Because unajua worship ndio inakusaidia kuconnect na God.
Mm-hmm.
Huwezi fanya anything without the connection na God.
Mm-hmm.
So I just love worship music.
Mm-hmm.
Yeah.
And what are the challenges zenye unapitia kama DJ, you know? What are the challenges? Actually, let's start in that point here, uliokoka and now, you felt like, God is saying, I'm ready to enter into the world of DJing. What are the challenges zenye ulipitia?
Challenges, support kwanza ilikatika juu umeokoka. Juu mimi nilikuwa chairman, usikia minister of enjoyment ba yeah.
Ulikuwa huyo sasa. Mm-hmm.
But I had to change and it was not easy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ujue kwanza mbogi lazima ikutoke.
Mm-hmm.
So now that's something that you have to actually accept.
Mm-hmm.
So I had to be made anew so that I can even find new friends.
Mm-hmm.
Right now, contact list, by the way, nili deleting namba zote.
Wait, ulifuta zote?
Zote.
My lord, hakuna mwenye alikutafuta?
Hakuna, funny now.
Eh, kwani ulikuwa na kina nani? Ulikuwa na kina Judas. Okay.
That's how dangerous it was.
Mm-hmm.
So I had to restart kabisa.
Mm-hmm.
But now namba zile ziko kwa simu sahii ni kupatia uangalie.
Mm-hmm.
Like it's a great, great revelation.
Wow. And how was it for you, them not reaching out to you because you're born again? How was that season?
And niliget sasa the real picture ya maisha.
Mm-hmm.
Because now ilibidi sasa nimeamka juu ilikuwa tu ile wa kumbe nilikuwa natumiwa,
We, kumbe ni real hii mambo. Mm-hmm.
So it was not easy.
Mm-hmm.
Pia kuacha hiyo story mingi mingi ikuwa rahisi.
Mm-hmm.
You know you have to choose. Hoja maisha ni yako, si yetu. Maisha ni yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you have to choose what to do.
Mm-hmm.
So it took a lot actually.
Mm-hmm. And ushajikuta a point that you have many events, it's a challenge, huwezi enda zote choosing. Ushajikuta kwa hiyo situation?
Yeah, that's why you have to create a network.
Mm-hmm.
Yeah.
So kwa sababu kuna time hautakuwa pia na event, so you have to support other DJs. So actually sahii hata contacts mingi niko nazo ni ma DJ, ma DJ na artists, gospel artists wengi, so that maybe nikiwa na events mingi ama kuna event siwezi taka kwenda. Unajua pia kuna event, unajua tu hii ni majaribu.
Saki.
So ukikuwa na a certain event huwezi enda, you just call someone, ambia go represent.
Wow. And what makes you unique as a DJ? You know, that mtu akisikia atajua, but then DJ Dody tu, huyo si mtu mwingine.
What makes me unique?
Yeah.
The love of music. Most definitely mi nikicheza ngoma utajua. Plus mi nikikuwa kwa stage, I have to feel the music, lazima nijibambe. Yeah.
Unajibamba before watu wengine wajibambe ni hiyo ngoma unawachezea.
I don't, Mi sijalingi. Yeah. There's this place tulienda kucheza event, ilikuwa ni Nakuru High, hapa tu Nakuru High. So me, I'm just there playing the music. The guys, kuna watu walikuwa wamesimama tu wananiangalia. So mi niko tu hapo na dance. So the guy, there was one person alikuja, one of the pastors. And then akaniambia, "Ai, kwani wewe naye ustuki hata una dance mbele ya watu?" Kaambia mimi nimekuja kujibamba, wewe sasa kama umekuja kuniangalia ni sawa bado. So I really enjoy DJing. That's why I do it.
Wow. Let's go for a break. Actually, kumaliza tumemaliza. Guys, I believe that you have learned a lot when it comes to the world of music and DJing. DJ Dido, as we wind up, I want you to give our viewers that is the final word. Utawaambiaje?
So there's this slogan inasemanga, "Music is the food of the world. When it beats, we eat."
Jamani, music is the food of the world. When it beats, we eat.
Basically, yeah.
Kumaanisha?
So mimi hata rent saa zingine nalipwa na mziki. So music is everything. Ukiangalia in a lot of situation, kila place ukiangalia lazima music ichezwe. Kila event lazima music ichezwe, ikuwe ni mazishi, kuna wimbo za mazishi, ikuwe ni sherehe ingine, yani kila place. So music is everything. Yeah.
Wow, I love that. So we are going for a short break, but stay tuned. We'll be right back after the break. And welcome back, welcome back. This is MeetYourArtist. We get to meet different artists in the world of art who started somewhere and they have a story. You know, they have gone through something, they have gone through challenges, but they have navigated and now they're doing magic and now they are successful. But let's tufanye mambo kwa tofauti. Today we are in the world of DJ. Do you love music? Now, if you love music, this is the right place for you. And in case you have any questions, because we have an amazing DJ, please talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. Na so pia pale kwa mtandao, that is on YouTube and Facebook at Mizpah TV Kenya. Hashtag ni ile tu moja, that is Sifa Sato. Without further ado, allow me welcome our DJ back, our DJ in studio today, that is DJ Dody. Welcome back.
But thank you.
And I will really want to know, me there is something that I want to know, number one. Mbona nyinyi huvaa hizo headphones, ni headphones zenyu? Why do you wear them, you know? Unaweza pita DJ mwingine hajazivaa.
Headphones.
Why?
So headphones si kila DJ huwa anapenda kutumia, but it's a basic necessity. Kama wewe ni DJ, professional DJ, lazima ukuwe nayo.
Oh, it is a must if you're a professional DJ.
Yeah, sure. So basically kile inasaidia ni wewe usikie the next song utaingisha. So that usicheze tu ati kucheza. So inakusaidia at least you hear the first blend kabla hata you go to the next music. Yeah.
Hebu tell us, how do you choose your playlist? Unajua unasema hii ngoma inafuata, because I don't know what happened. Hizo ngoma zikifuatana ni kama huwa zina click. Yani you just, even sometimes you can't feel the transition. How do you do that?
So basically playlist inategemea na the event. There are different events and there are different playlists. So basically tuseme kama wedding ceremony, you'll go for a certain type of playlist. And then pia music kuna kitu inaitwa BPM ama beats per millisecond. So this is what will determine the type of music that you'll play. For instance, you have hip hop, something like say worship songs, reggae music inachezea from 70, 68 to something like 84. Then we also have now zile music inaenda a bit faster. So now you basically utapanga playlist yako kulingana na the event. Let's say kama ni Hype session. Kama ni hype session, you can start with a song yenye iko chini kidogo, maybe a hip hop song, ukienda ukiendanga.
Uende ukipanda sasa.
Yeah, sasa ukipanda, ukizipeleka ukipeleka, ukienda mpaka ufike maybe kwa EDM, that's the house music, sasa ile yenye ina pump kabisa, sasa watu na yeah.
Na kuna place yenye unaweza anza na juu uende chini.
Unaweza, but now depends on the event. Yeah.
Okay, now we get it. Now tell us, on the same story, you're choosing playlist and everything. How do you balance your creativity, on doing, I don't know that thing you need to do, you know that thing?
Scratch, yeah.
You need to scratch. Okay, how do you do that and make sure that apart from your creativity, the crowd is still entertained? How do you strike a balance in that?
You have to look at your audience first. Audience ina matter kabisa. Unajua unaweza enda event upate ni wazee. Wazee peke yake. So ukiscratch hapo sana unaweza choma. Aya.
Yeah, it's true.
Ikiwa ni event ya vijana pia you have to also show them the creativity because they are there for that.
Yeah, that is what keeps them there actually.
Yeah.
Yeah.
Basically hata mi nikienda events, that's what I go for because you want to see the creativity of that DJ. How fun is that DJ? And also pia on most events it depends, the DJ can be as good as the MC. MC kama hawezi, DJ hawezi. Hata ujaribu aje. So pia your MC determines how best you will be. Yeah.
And as a DJ, are there things that you do before you go to the stage? I don't know, some habits. Are there things that you're supposed to do before in the stage?
Yeah, lazima ufanye setup yako. For me, kama sasa ukiwa na certain group lazima ujiombe pia. Unajua unaambia Holy Spirit hebu banze kuja. Unajua pia kuna events zinakuanga overwhelming. Unaweza enda pale ushaanza kusumbuliwa. Uko BPM ya 100, mtu anasema anataka ngoma hii iko 120. So unashindwa hata nitaekaje. Aya, umetoka kucheza ngoma saa hii saa hii, mtu anakuja anakuambia nirudishie hii ngoma fulani. So pia ujue hii ngoma ukirudia zaidi ya mara mbili kuna mtu pia anakasirika. Yeah. So si rahisi na pia ni rahisi. So pia lazima ujiombee. Prayer ni kila kitu. Pia uambie Holy Spirit nikienda kucheza pale nisaidie. Pia nijue vile nita handle watu. Yeah. Usiende tu uambie fanya hivi umeshakasirika. Unajua pia ma DJ tunakuwa na kiburi.
Hapo na hapo. Sineni.
Inakuanga iko. And something that iko tu, yani ni ego tu yani. So but pia you have to lower it. Pia unajua pia ule pale umeenda event unalipwa. So basically huyu mtu anakulipa. Unajua most people kama anakulipa anataka pia kupima tu akili. So anakuja tu anakuambia, "Ah, wewe niwekee hiyo wimbo." Mimi nishaenda place nimecheza nimecheza. One of the guys akaniambia, "Unajua mimi nakuanga DJ naweza cheza ngoma hata vizuri kukushinda.
Oh my God.
What are you even doing?" So nikakasirika.
Ulifanya nini by the way?
Nikazima mashine. Nikamwambia kuja weke basi simu yako ucheze. So the one who booked the event noticed that there's some difference. So he came to me, told me, "Kwa nini inaendelea?" Kaambia ule jamaa ule ameniambia nizime, ameniambia sijui kucheza music. Kaambia mimi ndo nimekubook, si huyo. So mimi nimekuja nikakulalamikia, nikaambia hapana. So continue playing. So I was like, niendelee ama niache? Ah, nikasema acha tu niendelee juu Ikabidi tujue mshahara.
Kiburi ishuke kwanza kidogo.
Sasa pia lazima ushukishe. Yeah.
No, on that, tuambie, how do you handle that is negative feedback, from the people, the clients that you're working for? How do you handle that? Or even calling the audience itself, wakupatie negative feedback. How do you handle that?
Mara za kwanza sikuwa nafurahia because utaki, by the way, utakangi kwamba umefanya kitu mbaya.
You think you're always right.
Of course, most definitely hautaki kujua. So mtu anakuja kwa ai leo
Hujanifurahisha by the way.
hata hujacheza ngoma fulani sijui nini nini. But now nilikwambia sasa that's why you have to pray for yourself. Holy Spirit anakusaidia pia. So usikasirike. Pia hapo ni event, wewe furahia. So there's this one person alikujanga akaniambia, "Hey, wewe bana, ule madam amekuja amekuingililia, kwani hata ukukasirika? Ati mimi naweza hata mpea slap." Wewe naona tu una smile. Kaambia sasa hata nikimslap alafu sasa itanisaidia na nini? So You just smile, take the feedback and continue playing music. At the end of the day, si yeye ndo amepewa job, ni wewe umepewa job. So your positive ama negative criticism does not define you. It helps you to grow. So ni wewe utachukulia aje. Vile tu nilisema, it's not what happens that matters, it's how you react that matters. So kama utajam, utaharibu kazi. So wewe furahia, endelea kazi. Yeah.
Watu wajibamba hata ujibambe sasa.
Yeah, sasa jibambe tu.
And now tell us, how do you feel on your personal level? How has faith helped you in the journey of being a DJ?
Faith imenisaidia sana juu it's really connected me to a lot of people wenye wengi nilikuwa tunawaonanga, unaona mtu kwa TV, unaona ni kama idol tu wako, but now because ya hii kuokoka imenisaidia sana because basically being a saved person, kuna places unaingianga haungewahi ingia. Faith inakuingishanga place huwezi fikiria. Mi kuna event nitaenda na sitasimamishwa kwa gate. Saa hizi basically any event in Nakuru or anywhere I can go na nitaingia mpaka backstage bila kuulizwa, basically because ya kukuwa na hiyo faith.
Wow, able address someone who is watching us and that person hajapata stability na in terms of faith. What can you tell that person?
Basically kitu tunaweza kukuambia tu, weka unani watch, that God ni kila kitu, and I know at times ni challenging, but usiangalie kwa challenges, angalia God. Yeye atakupatia kila kitu una desire. Yeye ni owner wa kila kitu basically. So don't look at the challenges, look at the God in the challenges.
Wow. I love that. Don't look at the challenges, for our viewers, make sure that umeangalia Mungu. And hebu tuambie, when it comes to the world of DJing, how do you make sure that you stay updated of the music trends zimetokea? Because sometimes it feels like DJs wanakwanga updated. Any song ikitokea unajua. How do you make sure that you're updated of all the songs?
Number one, au ma artist lazima pia wa make friends wako.
Oh, okay.
Yeah. Basically mi kuna artist unaweza kaa umekaa tu umerelax, unasikia amekupigia simu anakuambia hebu angalia email, amekutumia album yake mpya. So unapata mtu amekutumia album yake mpya, the first person anakuambia wewe sikiza tu, kama kuna any mistake niambie. So you have to know these people, you have to make friendship with them. Number two, pia social media, TikTok, Facebook, Instagram pia inasaidia. Unajua kile unafanya kwa social media ndio inakusaidia pia. So unaingiaga TikTok kuscroll tu ama kuresearch. So me basically my TikTok, my Facebook, my Instagram inakuwa ya kuresearch music. Nikikaa tu naangalia what's the latest thing, what's the latest music. Ndio hata ukienda event si lazima watu wakuambie cheza hii ngoma, unacheza. You already know what they want before they tell you.
Wow. You already know what they want before they tell you. That makes it interesting being a DJ. I want you to talk to a young person out there, mtu mwenye ametuwatch, that is time yenye tulianza mpaka sahi we have that is 1 minute. What is that one thing that you can tell that person? Na hana pesa BTV ya kununua lapi. Let's be clear, hana pesa ya kununua laptop.
So what I can say kwa wale maybe kabisa una uwezo, maybe unaweza nitafuta, enda tu pale kwa mtandao unaweza ni DM, tutaweza ongea, tutasaidiana. Na wale maybe huwezi nipata, basically kila kitu ni one step at a time. Pia sisi tulianza kucheza ngoma kwa simu.
Ulikuwa unatumia simu?
So tukianza na Cross DJ, so tukaruka. Mimi hata nikianza kucheza, nikitengeneza mix yangu ya kwanza, I did not use my own laptop, ilikuwa laptop ya rafiki yangu. Yeah. So si lazima ukuwe na laptop yako. Unajua, if you want something you'll go for it. So usiangalie challenges, angalia how can I overcome this challenge. Yeah. Because ukikaa useme ah, mimi imeshindikana, sina hii laptop, sasa siwezi kuwa no.
Sina lapi. Mbombe atakupata wapi kwa social media?
Kwa kila social media utanipata tu @DJDody. Pale TikTok ni DJ Dody, Facebook VDJ Dody na Instagram ni DJ_Dody.
And DJ_Dody bado ana offer DJing classes, so make sure that wamekutafuta, right?
Yeah, sure. Yeah.
Thank you so much for availing yourself for the show. It was a great honor having you. I'm sure pia fans wamebambika and they have learned a lot when it comes to the world of DJing.
Yeah, sure.
They're looking forward to having you more on the show.
Na watu wa events, I'm sure wengi sana wamekuacha watakutafuta.
Thank you.
For our viewers, thank you so much for tuning in for this amazing segment that is Meet Your Artist. Guys, mi waambia, which is that field when it comes to the world that you feel, I love this field so much. This is what I want to do. Ni gani hiyo inakufurahisha sana that you feel like you want us to bring that a guest here at Meet Your Artist on that specific field? Bonga na mimi guys on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still pale kwa mtandao guys, bonga na mimi so that tukusaidie guys, because Meet Your Artist tuko hapa juu yako. We go for a short break, but show ijaisha. We'll be right back to wrap up the show. Stay tuned.